Joel Mwakitalima toka tawi bora la wekundu wa Terminal. Niliwaambia watu, hii ndio Simba. Mpira wa sasa hivi umebadilika. Mpira biliani mmeliona. Kama sisi tulicheza na klabu bora Sevilla na tulimpiga na akachomoa, sembuse Waarabu wakatufunge kwao.
Aje Man Aje
Wakatufunge kwao. Na wale, naomba msikilize, na wale vielele muendelee kuja kuangalia.
Aje
Hii ndio Simba. Tunakwenda, tutakwenda mbali. Tarehe 3, tarehe 4 wa Tanzania, subirini Simba inaenda kufanya nini Khartoum. Tunampiga mtu nyumbani kwake, tunarudi. Hii ndio Simba. Ninawaomba wa Tanzania tuendelee hivyo hivyo kuisapoti Simba yetu. Sasa hivi wameona, tumesema tutaona, wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa? Ya, mimi nawahitaji Utopolo, kubalini kwamba Simba sasa hivi sisi tuko level nyingine. Sisi tuko level ya kina Esperance de Tunis. Sisi tuko level nyingine. Hii Simba. Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania, ninaomba tuendelee kuiombea dua. Ninawaomba na nyie wengine mlioko Utopolo, mbaya kubadili kabila, rudi nyumbani.
Leo alivaa kanzu. Leo alivaa kanzu.
Naam. Leo walivaa kanzu, sasa mtavaa na madela tena. Sawa? Hii ndio Simba. Ninawaomba Watanzania, na wewe ulioko upande wa pili Utopolo, njoo. Yoyote Utopolo ulioko kokote, nitafute na kupa jezi ya shilingi 45,000 bure. Bure. Mtu yoyote uliopo Utopolo unayebadilika uje, njoo uione Simba. This is Simba. Hiyo ndio maana wamekuambia toto wa. Sasa tunakwenda na no retreat, no surrender.
Luis Miquissone ameweza kuwainua na kupata pointi 3 katika uwanja wa Mkapa. Kwa mara nyingine tena mnapiga Al Ahly.
Nambadilisha jina kuanzia leo, Luis Miquissone anaitwa Kiroboto. Ndio. Luis Miquissone Kiroboto. Kuanzia leo Luis anaitwa Kiroboto. Yaani yule ndio Luis Miquissone anaitwa Kiroboto. Unajua kiroboto kinakutembelea kwenye suruali, kwenye shati. Yule ndio Luis Miquissone. Tunawaambia hali kama wana hela waweke mezani, waondoke na Luis. Hatuna shida. Hii ndio Simba jamani.
Hii ina maana gani? Naona mpira umeisha, mmeweza kumpiga Mwarabu, lakini umeweza kuweka kiti, inamaanisha kama ufalme, si ndio?
Ushindi ni ndani ya nchi na nje ya nchi. Hii shughuli imefanyika mbali sana. Mungu ni mwema, ndio maana ameumba miti na watu. Shughuli ya leo imefanyika ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mungu ni mwema. Hatari sana.
Okay. Upande wa pili tumeona walitokea wamevaa kanzu zao kuwaombea Waarabu waweze kushinda. Lakini nyie mmeweza kushinda. Performance ya Simba kiujumla, unaiona kwamba Simba inaweza katinga hatua nusu finali na kuweza kushangaza dunia?
Watulie. Unajua ndani ya nchi mfalme ni mmoja tu. Simba ni baba lao. Unaona? Simba ni baba lao. Sasa kuna watu wanakuja kuhangaika hangaika hapa, wajipange. Bado muda wao hujafika. Wajipange. Haya masuala yanaenda ngazi kwa ngazi. Leo anafiwa Juma, kesho Joni. Wao hawakujua kama watapatwa na msiba, na ndio maana wanahangaika, wanajipendeleza kwa watu wageni. Watulie, watulie. Hii ni shughuli ya Simba na Simba ndio mtawala wa nchi. Wao ni watawaliwa. Watulie. Hii ndio Simba baba.
Okay, kwa pia
Na hii ndio Simba, hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba sasa. Tulia. Hii ndio Simba ya sasa hivi. Hakuna mtu kutoka.
Kwa pia hili biriani ambalo limepigwa leo, unahisi Simba inaweza karejea kwa kasi na kuweza kutetea ubingwa kwa mara nne?
Kwa asilimia 99, kwa asilimia 99 Simba wana uwezo. Simba wamekaa pamoja kwa muda mrefu na ndio maana wanaburuza mpira kama wanavyotaka. Mungu ni mwema.
VCT Tanzania to see Simba Sport Club.
Simba hatari sana.
Ball position, ball control, ball power, ball nature, ball goal.
Hatari sana. Hatari sana. Hatari sana.
Safi, mambo yanasemaje?
Shwari bwana, leo Simba ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1.
Ndio.
Tumeona walishaifanya hivyo nyuma goli la Meddie Kagere.
Ndio.
Performance ya Simba katika mchezo huu inamaanisha kwamba Simba ndio ya kimataifa, tuipe tu jina hilo.
Ah, kabisa, hatari kabisa. This is next level. Total point of no return. Ndio hivyo. Kwa Mkapa huo hatoki mtu, nafikiri unawasikia. Mambo mazuri kabisa.
Okay, Simba wana alama 6.
Ndio.
Mechi ijayo wanaenda Sudani. Unaona nini katika kundi la Simba?
Tunashinda bila wasiwasi. Sudani tunaenda kuchukua kama vita walivyoenda kuchukua, na sisi tunaenda kuchukua huko huko Sudani.
Kwa Simba hii unahisi inaweza kaingia finali?
Kwa Simba hii tunafika fainali Mungu akipenda.
Kwa maneno Haji Manara yanamaanisha ni kweli Simba kimataifa.
Kabisa 100%, 100%. Mungu wetu ni mkubwa sana na tutashinda inshallah.
Kama ingetokea ratiba ingepangwa hivi karibuni Yanga na Simba kutane, unahisi nini kingetokea?
Hatoki. Nafikiri wenyewe wameangalia hapa, hatoki mtu pale. Nafikiri wameangalia kila kiwango hakijawahi kutokea.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Kama kawaida.
Mzee kama kaa.
Bana, yale maneno yako ya siku zote unasema kwamba Simba hii hatari, akija Mwarabu atoki, leo amekufa kimoja.
Ya.
Kwa Simba hii ambao unaiona, unawaambia nini ambao wanakuja huko mbele?
Mimi naambia kabisa kwamba sasa hivi sisi tunadhihirisha, kwa sababu kila mwana Simba anaelewa kwamba Simba ni bora, ila kuna baadhi ya vikundi wanabisha kwamba Simba sio bora. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunawadhihirishia kwamba Simba sisi ni bora, na hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa vitendo. Na ndio maana leo klabu bora kabisa Afrika na duniani, kwa sababu nikisema duniani kabisa kila mtu kaona. Juzi Al Ahly amechukua ushindi wa tatu katika klabu bora duniani, amechukua ushindi wa tatu. Leo kufungwa hapa dunia inashtuka. Yule mshindi aliyochukua nafasi ya tatu duniani amefungwa Tanzania. Kafungwa na nani? Na Simba Sport. Kwa hiyo tunamaanisha kabisa kwamba sisi Simba tuko vizuri, na kila mshabiki popote alipo aelewe kabisa kwamba Simba inakwenda kwa klabu bora kabisa Afrika.
Toto wa point no return.
Na kama tuliweka target ya kufika nusu finali, lakini mpaka sasa hivi tushagaili, tunachukua kombe moja kwa moja.
Ndio maana yake.
Mimi wanapenda kuita mashewa Buza, waliokotana Buza, Tandale, sijui wapi, wakavishana kanzu zao za mtumba, wakaja kutuletea uchawi. Lakini cha kushangaza dakika 80 tulikuwa tunawaangalia kule tunaona wanaishia. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba, na kama ndio maana wanachofeli, kwa sababu wale wanaona kama Waarabu, wale ni Waarabu wa Buza, akina Daudi Yanga sio akina nani, na ndio maana wao wana game yao na Coast. Hivi leo wameisahau, wako bize na Al Ahly. Sisi tunachukua matokeo natia kibindoni, tunaondoka.
Aluta continue.
Wao wanajisahau kutuletea sisi majungu, wanakwenda wanafungwa afu wanachomwa mapanga, ushaelewa? Wapambanie timu yao, timu yao ni mbovu, alafu na sisi tunaipambania Simba, lakini na sisi tunapambania wao vile vile. Sitapofika mbali, sitapochukua kombe mwakani, sisi tunashika mkono. Ina maana sisi wenyewe, sisi tupo kimataifa, tunaipambania Simba, tunaipambania Tanzania na tunapambania hata hao vikundi vya wauni.
Iko hivyo.
Kwa hiyo hata wao kama wangekuwa na akili timamu, ilibidi wakae nyumbani watulie kama wanashindwa kutuombea, kulikoni kuja hapa uwanjani kuja kuleta majungu afu wanaondoka na aibu.
Wengine wamekubali. Wengine wamekubali utopolo.
Sinaambia tu kila game watakaokuja kuletea majungu Simba, basi wanaiombea dua ifanye vizuri tu. Kwa hiyo watarajia kabisa kuona Simba, sisi tunachukua kombe la klabu bingwa. Mimi siongei sana.
Sawa.